Mahakama Kuu imetupilia mbali ombi la mpigaji kura mmoja lililotafuta kuzuia tume huru ya uchaguzi na mipaka IEBC kupokea na kutayarisha sahihi za mpango wa maridhiano BBI. Justice Jairus Ngaah alitoa uamuzi dhidi ya ombi la James Gitau aliyetaka kuizuia tume ya IEBC na maajenti wake kushughulikia sahihi ambazo hazijajumuisha zile za wapigaji kura walio nje ya nchi.
Mpango wa BBI umepigwa jeki leo baada ya Jaji Jairus Ngaah wa Mahakama Kuu kukataa kutoa maagizo ya kuzuia kuandaliwa kwa kura ya maamuzi. Hii ni baada ya mpigaji kura James Gitau kuwasilisha ombi mahakamani kutafuta agizo la kuzuia shughuli ya kuthibitisha sahihi hadi kesi aliyoiwasilisha itakaposikilizwa na kuamuliwa. Jaji huyo hata hivyo alipendekeza kwamba suala hilo liwasilishwe kama hoja chini ya maagizo ya idara ya mahakama kuhusu kuchunguzwa upya ambayo huenda ingefanya tume ya IEBC kulazimika kutekeleza shughuli ya ukusanyaji sahihi kutoka kwa wapiga kura walio nje ya nchi. Kesi hiyo iliyokuwa imewasilishwa na Gitau ambaye ni mpiga kura aliye nje ya nchi alisema kuwa wale walio nje ya nchi wameachwa nyuma katika mpango huo wa ukusanyaji sahihi. Jaji Ngaah alimpa mwasilishaji ombi hilo muda wa siku 7 kukabidhi hoja kwa pande zote husika na siku 7 zaidi kwa wahusika kuwasilisha majibu yao. Hii inamaanisha kwamba tume ya IEBC inaweza kuendelea na shughuli ya kuthibitisha sahihi na kuendelea na mipango ya kuhusu kura ya maamuzi inayonuiwa kuandaliwa. Nikiripotia Darubini, mimi ni Bentroy Njue.